Pata kwa kanisa, kwa barabara, kwa nyumba yako. Nataka kuwakaribisha kwa ujumbe wa dakika kidogo unaitwa God help me not to be vomited. Kuna mara nyingi tunatapikwa, watu wa Mungu. Kila mmoja yuko hapa, tafadhalini. Naomba tu kwa upendo wako mahali pale huko. Jehova Mungu wetu atusaidie tusitapikwe. Si ni kweli? Si ni kweli? Ama si kweli? Kweli. Waweza kula nyama ung'ang'ane, lakini utapikwa. Waweza omba maombi, twaweza kuwa hapa uke, you are not lucky. Kuna watu ambaye hata wafanye nini, they are very lucky. Juu Bible inasema ya kwamba Timotheo alipoomba na alikuta watu wamefunga na kuomba, Bible inasema ya kwamba alipofika Roho Mtakatifu aliwaambia na tupeo Timotheo. Lakini hawa wengine walikuwa wamefunga hata siku. Kwa hivyo maombi yao yote hawakureplaciwa. Kwa hivyo wakati Timotheo alisimama, Bible inasema Roho akasema, na juu ya imani ya Lois, juu ya imani ya Lois na Timotheo ainuliwe. Na ujue hawa wengine walikuwa wameomba, wamefunga karibu wiki mbili. Kuna mtu hapa ninaombea spirit of lucky instead of the spirit of luckiness. Waweza kuwa na kibali but you are not lucky. Waweza kula chakula, you are not lucky, hasikupeagi afya because unaitapika mara moja. Ibrahimu anaambiwa ya kwamba nimekubariki na uzao wako utakuwa mateka. Jakobo akazaliwa, hakufanyika kuwa mateka. Isaka akazaliwa, hakuwa mateka. Lakini Yusufu kuzaliwa ilikuwa season yake ya kuwa slave. How many people wanapatanaga na time they are not lucky? The season is not lucky for them. Imagine wewe ndio unafikiago na unabii mbaya. Kuna kitu tunaandika mara tatu, andika stand the life. Hiyo ni kitu moja. Stand the life. 2, stand the nature. 3, stand the friend. 1, stand the life. Kutoka wakati mlipozaliwa ama kutoka nikuje Kibera, ni kitu gani kina repeat severally? Halo? Hiyo hutaki kuomba, unafaa ukae chini uelewe. Mimi nilizaliwa wakati fulani, na nilipozaliwa wakati fulani kukafanyika hivi, kukafanyika hivi, kukafanyika hivi na hivi. Sawa, andika. Sawa. Nilipoolewa, nilipomaliza shule, ni kitu gani ilifanyika? Kukafanyika hivi, kukafanyika hivi, kukafanyika hivi. That is to understand, stand the life. Kukafanyika hivyo, kukafanyika hivyo, si kuomba, kukafanyika hivi. Do what we call investigations. Do what we call research. Investigate and do research. That is what we call the standard life. Aha. Then unajua habari ya kuzaliwa kwako. Ezekiel 16 mistari ya 5 inasema na habari ya kuzaliwa kwako. Sasa hapo utaelewa similarity, utajua the story of your life, utajua your star, nyota yako ilichukiwa, utajua anga yangu hapo ndio hivyo, utajua nafsi yako ilichukiwa. Nao hautakuwa ukibaidi shindwe, hautakuwa hivyo, utakuwa ukiomba the spirit of acceptance. In the book of Joshua, kama Joshua, Bible inasema Joshua alichukiwa, na alipochukiwa alikuwa maid katikati ya Kalebu, katikati ya nani, ya wale wote wana wa Israeli. Na Bible inasema Musa akaambiwa na Mungu, chukua heshima yako umwagilie mtu anaitwa Joshua. So kuna mtu atakaa undercover ya heshima, anajua nafsi yangu. Unapata mtu ambaye ameheshimiwa. Wacha kukaa na mtu wote anaongelelewa, tafuta urafiki na mtu ameheshimiwa. Halo?
Hello.
Hii wacha kwenda wachana na watu. Ai, hata wakikutakataa tutakunywa pombe. Wachana na wao. Hapana, usikae hivyo. Nyua nafsi yangu hapa inapitia mahali. Bible inasema chukua heshima yako umwagilie nani?
Joshua. Why? Juu heshima yake, bidii yake yote inatapikwa na watu. Ndio ufanikiwe, ni lazima uombe upewe heshima. Wacha kushinda ukipigana shida iishe. Ambia Bwana na ndianoint. Enda nunua nguo Disemba. Nunua nguo ya ndani na ya nje. Waambie Bwana, nikivaa hii nguo isikuwe nguo ya kawaida. Baba, nimekuwa wa kutapikwa nikivaa nguo zote. Naomba kutoka leo nirudishie heshima. Haleluya.
Amen.
Kuna baraka mzuri kama heshima, na heshima ikikosa, hata mama yako, hata wewe hutaheshimiwa, itakuwa chini ya tabu. Na heshima, mtu wote boma yao ikikosa heshima, kuna kaa kama ni tabu. Halo, heshima inafanyaga mtu asikike hata kama hana kitu. Heshima inafanyaga mtu atembee na aendelee. Usimame hivi, inaitwa respect. That is what we call ili nature isikutapike. Respect is number one. You are married. You are married. Umemarried. Umekuwa married. Omba mpeane heshima na heshima mpewe, ili hata ukiingia huku kama kuna kitu ilitokea, wacha kusema baba, nikifika huko nikute wamelala, rohoni mwangu nisikie amani. Hivyo ndio mnalalisha mapepo. Na ujue pepo ikilala ni lazima siku moja iamuke. Ishindwe pepo ilale, ilale. Hapana. Baba nisaidie neema. Tito 1:11 inasema nipe nguvu ya kushinda anayenipiga. Kuna mtu naongelesha? Hello? So that the nature and life will not vomit you. One, for life not vomit you. Number one, ni lazima uwe na kitu inaitwa heshima. Some kidogo.
Amen. Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 9 wasema, na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyoamuru Musa.
Joshua alikuwa amedharauliwa. Ukiangalia 33, Deuteronomy 30, ukisoma uangalie perseverance ya Joshua utalia. Alikuwa watu wote wakiongea anatapikwa. Kuna mtu ako hapa, ni lazima nikuombee heshima. No mwaka muthuri akuhe gĩtĩo. No mwaka mutumia, ni lazima mama yako, ni lazima wazazi, ni lazima majirani wache kukuona hivyo. Ni lazima bosi wako. Ni lazima hiyo kwa kibanda unauza upokee, si power, you receive honor and respect. Honor. Na ndipo utaona watu wengi honorable. Mimi sitajiita doctor or bishop, nitaomba the grace ya honor. Mama?
Amen.
Si ubarikiwe sana.
Amen.
Ili tuache kuomba maombi nyingi ambaye ni ya vita, ambaye haina njia na tunachoka. That is another what we call at Joshua Deuteronomy 34 inasema Joshua akaongoza, ujue destiny risha. Kuna mahali boma yenu imefika, wewe labda ni wewe utaikamilisha. Nimemaliza hiyo. Tuingie hii ingine inaitagwa study the nature. Nature. Saizi mnajua kukinyesha kila mtu atabeba mwavuli, jacket ama ni lazima ujue majira. Wakati unaona uko na pesa, please, si nyakati zote zitakuwa na pesa. Ukiona kuko kubaya hutakaa permanent, time inakuja. Una understand na nature vile inakuja, so that is not going to permit you. Kuna mtu yuko hapa tu, understand it. Na ndipo tuna maombi nyingi. Bible inasema Isaiah 26, wanakaa kama mwanamke amebeba mimba na badala ya kuzaa anazaa upepo, pepo anazaa weed.
Isaya 26 mstari ya 18. Tumekuwa na mimba,
Tumekuwa na mimba. Twende pole pole. Hebu sikilizeni ndio usome. Tumekuwa na mimba. Sema nimekuwa na mimba.
nimekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo.
Aha. Sikiliza. Mtu ako na mimba miezi 9. Mimba, lakini aendapo kuzaa anazaa upepo. Upepo. Si pepo, weed. Kwa Kizungu inasema we are pregnant, that the time that you are delivering, we are delivering the weed. How many people hapa wako na mimba yao? How many people wako hapa ambaye kila kitu uendapo kuzaa unapelekaga nyumbani ruhuho? Watu wanakuona hii, huyu ni Mkristo, huyu ni mtu Badala upeleke baraka nyumbani, utoaga ruhuho, unapelekaga tu upepo. Vile umefanya biashara, badala upate faida, unapata upepo tu. Why?
Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani.
Hapo chini inasema ya kwamba why? God bless you. Wanazaa lakini wanazaa. How many people are here? You are working in vain. The end year. Hauoni kitu. Umesema nimechoka lakini I don't have any touchable things. Wako na utugu, wako na bidii, lakini badala wapeleke kitu imewatapika. Badala you are getting the baby, umeform it. Upepo tu. Sema kutoka leo sitatoa.
Toka leo sitatoa.
Na hapo juu inasema wameomba maombi nyingi. Wanaombana maombi nyingi. Ukianza hivyo ndio itaanza. Wanaomba maombi nyingi, lakini tusome ukianza.
Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati wa adhabu yako.
Kaambiwa angalieni, waliomba maombi mengi na hakuna kitu walipata. Why? They did not understand the lifestyle, nature na nini. Sema Mungu nisaidie nisiobage maombi mingi.
Mungu nisaidie nisiobage maombi mengi, lakini baada ya kuomba natoa upepo.
Lakini baada ya kuomba ninatoa upepo. Si pepo.
Upepo.
Instead of I received, I deliver the word. Mimba yako imetapika upepo. Leo nataka identity ya mtu ifanye kazi.
Amen.
Life isikutamike tena.
Amen.
Ati tunaomba maombi nyingi, lakini wanakaa wako na utuku wa kuzaa, lakini wazao badala wazae watoto wanazaa upepo. Mungu atakusaidia leo. Hautaomba maombi mingi, hautaombea nyumba yako, lakini ikuwe ni hewa tu. Kwa jina la Yesu Kristo utakuwa na touchable things.
Amen.
Hautakuwa ukiongea maneno inaonekana hewa tu. Haitakaa weeds only. God will make sure that anything that you pray, anything that you invest, it will become a touchable things. From today, when you are going home, hii mwezi wa 11 mwaka wa 2020, Jehova Mungu wetu atatusaidia. Mwaka wa 2020 hatutatoka na hewa tu.
Amen.
Tutatoka na kitu tumeinua. Sema Mungu nisaidie leo.
Amen. Mungu nisaidie leo, nisitoke tu na hewa, kwa jina la Yesu.
Nisitoke tu na hewa. Kwa jina la Yesu. Na tusimame tuombe. Tumetambua we are working for the others. Tunapopata capital ya wengine, sisi kwa ikifika kwetu ni mahewa tu. Tunalima mashamba, tunanunua fertilizer, lakini sisi hatupati faida. Tumekuwa kupeleka mahewa maishani mwetu. Sisi tu ni upepo tu tunapigana naye. Ni upepo tu baba yangu. Ambapo tunapoendelea na hiyo key ya kuguzwa ni Bwana na kuahidi ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya saa hizi. Kwa midomo yako utakuwa ukisema Bwana nisaidie niwachae kupeleka hewa tu kwa nyumba, hewa tu kwa kazi, hewa tu. Nimekuwa kusaidia lakini mimi napeleka upepo. Upepo tu inaitwa hewa, mahewa. Wewe umekuwa wa mahewa. Wengine wanakula na shiba, wewe una hewa. Kama kuna agano ya kuzimu, kama nyota yako ilishukuliwa na mtu, leo anarudisha. Kama destiny yako iko Isiolo, kama saa hizi kuna agano ya nyungu iliyowekwa, ndio baraka yote inaitwa diversity covenant. Kama kuna diversity covenant, guza mtu baba yangu, guza tu mtu. Baba, kuna maguo watanunua, ndio baba, hata kama ni ya pesa ngapi, kabla mwaka uishe nitawavalisha maguo. Nguo yote nimeidedicate, nimeidedicate ili heshima watapata, ili nguo yote watavaa ikuje na heshima. In Jesus name.
Amen.